Yombo Manumbu, unashtakiwa kosa la kujifanya mtumishi wa Mungu na kutapeli watu sadaka mbalimbali, na kosa lingine umetengeneza nyimbo ya kidini kwa kutumia amapiano. Mtu anacheza nyimbo ya kusifu na kuabudu akiwa amelewa. Usipotoa maelezo ya kutosha, utafungwa kifungo cha maisha bila dhamana.
Sasa hakuna dhamana, najitetea nini? Simnifunge tu yaishe.
Ebu kuwa na adabu wewe, sikiliza ulichoitiwa.
Usinisonte.
Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kwa kunipa nafasi hii. Mashtaka ya Yombo yapo mawili, ila nitaanza la kwanza la kujifanya muumini na kudhulumu watu. Alifungua mpaka kanisa, kumbe nitapeli. Yombo Manumbu, imekuwaje ukafungua kanisa?
Niliota.
Uliota, ulioteshwa?
Nimekwambia niliota, nilioteshwa. Uliniotesha wewe.
Na umejifunzia wapi uchungaji?
Ni kipaji tu.
Una maana gani kusema ni kipaji?
Labda nikwambie kitu ndugu wakili. Ukiwa masikini utajua kipaji chako ni kipi, na utajua hata wewe kama wewe hapo ungekuwa masikini ungejua kabisa kipaji chako sio wakili. Wewe unaweza ukajikuta huko bungeni, yategemea na uongo wako umewekeza wapi. Sasa wewe kaa humu na hayo manguo yako meusi kama umefiwa na mbwa wako, fursa zikupite. Yule naye kule mwingine kakaa kukukagonga nyundo kazi, yani kazi hata mtoto anaiweza, ana uwezo wa kuwa dalali. Ujue udalali una hela.
Bukelele wewe, kuwa na adabu na mahakama. Wewe kwa nini usingefanya udalali?
Mimi hapa na hasira za karibu kwa kweli, nisingeweza kabisa. Yaani nikutembeze nyumba tatu, usichague hata moja, nitakuwa kwa kweli. Unaweza ukaenda kupanga mochwali, mimi nikaenda kupanga polisi.
Haya, wewe sio mchungaji, kanisa ulifungua kazi gani?
Alafu wewe naye wakili usinichoshe. Mbona mnaniuliza maswali ya jana? Mambo mengine muwe serious. Wakubwa wazima kama mimi mkaa vyema mmejifunza kuongea jana na leo mnaniuliza maswali hayo hayo. Hebu badilikeni. Na mimi nimechoka kujibu maswali ya jana. Niulizeni maswali mapya. Mkiniuliza tena ya zamani najibu uongo.
Hebu kuwa na adabu wewe mahakamani hapa. Ehe, hebu niambie, ilikuwaje ukaanzisha vikoba kanisani vya watu kucheza mchezo, unatoka mtu sijui kila baada ya wiki, ukawa wa kwanza wewe na ukaondoka na milioni 5?
Ni kwa sababu nilikuwa sina smartphone.
Mbona wajibu majibu tofauti? Jana umesema ulitaka kusaidia watu.
Ndio maana nikakwambia ukiniuliza maswali ya jana na kudanganya, niulize mapya.
Hapa tutazidi tu kupotezana muda. Hebu shahidi wa kwanza, Aneti Mabeu, panda kizimbani. Huyu ni mmoja kati ya watu waliodhulumiwa kanisani.
Ndugu wakili, asante sana.
Aneti Mabeu, hebu tuelezee mwanzo mwisho, ilikuwaje mpaka mkaanza kutapeliwa?
Ndugu wakili, naweza sema pia mimi hapa ndo mtu wa kwanza kuhudhuria kwenye ile kanisa. Tulianza siku tatu tunakuja wawili tu, mimi na mchungaji, mpaka mimi hapa nikaanza kutafuta watumishi wengine kupitia kwenye nyumba, napita kwenye nyumba za watu, tunaanza kutafuta. Ukiwaambia mchungaji twende, anasema usiku kucha anaongea na roho, sijui mara mchana anachelewa kuja kanisani, anasema anajifungia ndani anaongea na roho. Nikawa naenda hivyo hivyo tu natafuta watu, wakaanza kuja kanisani. Ikafika wiki ya tatu kanisa likawa tupo kama watu 20. Akaja siku hiyo akasemaje, ameoteshwa, ameotesha ndoto ya kifedha. Tukamwambia tunakusikiliza mchungaji, na sisi pia tunataka kuponywa kwenye huu maskini. Akasema kaotesha kuhusu vikoba.
Alafu wewe mbwa wewe umecheza majina matatu, kumbe riziki yako yenyewe ya mpaka dunia ikuhurumia izunguke isimame iache kumzungulukia mwingine hamie kwako ndio upate riziki. Lakini ukaingia kwenye mchezo hivyo hivyo na kudai jina la kwanza na la pili hujanitolea. Unacheza jina moja tu kama jicho la mpiga chapo. Nataka hela yangu.
Ebu Yombo, kuwa na adabu, wakati wako bado.
Wene hakimu usinifokee, nikiwa nadai hela yangu sipendagi ujinga na uwanja kama umepakia kidole.
Nitafunga kesi ukaozee jela.
Wewe hebu acha uongo, utaozaje bila kufa? Hujasoma wewe eti? Hebu ene muumini kimbelembele, endelea.
Dada, hebu endelea. Haya sasa, baada ya hapo akasemaje, inatakiwa tucheze mchezo, nimeoteshwa mtajenga kupitia hili ndani ya mwaka huu huu. Tukaanza kusema basi tucheze mchezo wa bukubuku. Akasemaje, bukubuku hatuwezi kucheza bukubuku, tunakaribisha umasikini. Mimi nikasema basi tucheze 2000. Akanijibu ndo maana huolewi, huwezi kuwaza vitu vikubwa. Mimi nikajisikia vibaya. Akasema basi kuna mtu anaitwa nani, Lenadi, ni mpiga vinanda. Akasemaje basi tucheze 5,000 5,000.
Lenadi alivyosema hivyo, mchungaji akamjibuje? Akamwambiaje? We Lenadi, nilikuwa na kuheshimu, nikajua kinanda kinakupotezea future, kumbe ndiye mwenyewe wajiendekeza. Mchezo 5,000, tukamwambia sasa tunachezaje si mchezo wa shingapi? Akasema kaoteshwa tucheze mchezo wa 10,000 10,000. Kuna wengine wakapitisha, ila mimi hapa nikamwambia mchungaji, mimi hapa riziki yangu ndogo, kama unavyojua hela yangu wenyewe kuipata mpaka mume wangu ambaye yuko mkoani ndo atume ni bambikize bambikize nipate ndo nicheze huo mchezo. Akaniambiaje, kama huna hela utasikia mafanikio kwenye kipaza sauti cha kutangazia misiba. Nikasema huyu kaoteshwa, hii ni bahati, tusije tukajifanya hapa tunabishabisha tukapoteza bahati. Nikasema basi sawa, tucheze. Si tukaanza kucheza. Ikafika Ijumaa, siku ya mtu kuchukua, ndo jina yake ilikuwa la kwanza. Siku ya mwisho kuchukua, akaja akaanza kumfuata mmoja mmoja, kila mmoja nyumbani kwake, anakusanya hela, asema tuwai. Kesho yake tunafika kanisani, kanisa lenyewe halipo, mchungaji mwenyewe hayupo.
Una maana gani kusema kanisa alikuwepo?
Hakuna tulichokikuta, alihamisha kila kitu. Ndo tukaja tukasikia fununu kwamba amefungua kanisa sehemu nyingine.
Yombo, yana ukweli haya ndani yake?
Hapo kwanza kabisa huyo dada na kihelehele. Unajua anachosha sana ukimsikiliza. Unajua ukiona unaelezewa kitu ambacho unakijua inaboa. Alafu aachi chochote mpaka nikawa najisikia vibaya. Niliwafanyia na bado hawajanimalizia hela yangu. Imeniuma sana. Wanaonea huruma. Yaani kwanza yule mama na kihelehele. Shida zimemjaa mpaka apumui kwa raha. Eti yo nilikuwa naenda kwake mchana. Anasema sijui alikuwa anaoteshwa. Niache kulala wakati usiku na kesha machoka. Muda wa kulala tunaupata mchana asubuhi. Alafu nikawaombee. Yaani nikawaombee muombaji na usingizi kwa wewe, kwa yeye kuweza au kwa wewe mwenyewe kuweza. Yaani aliyesema yote hapo ni ya ukweli. Hebu hakimu, mnihukumu bwana tu, maana mimi mwenyewe hapa. Au fanya hivi, mbadilisheni kesi, maana hasira. Mtu anakuja hapa kushtaki, hajamaliza hela yangu. Yaani hebu nipeni haki yangu pia.
Wewe utatupotezea muda. Na kwa nini uimbe nyimbo za kusifu na kuabudu za mapiano?
Hizo nyimbo nimefanya kwa target. Ni kwa ajili ya kushika walevi. Ujue na walevi nao watakiwa waokoke. Kwa hiyo ukiingia hapa, itakiwa ukipiga zile nyimbo, wanaluka huko wanasikia neno linaingia kichwani.
Ndugu Hakimu, nadhani umesikia maelezo kutoka pande zote mbili. Hapa hakuna mjadala. Huyu anatakiwa ahukumiwe kutokana na makosa aliyofanya. Kwanza, hajaheshimu kitabu cha dini. Pili, hajaheshimu pia maandiko. Tatu, amedhulumu watu. Inatakiwa apewe hukumu kali sana.
Na unavyoongea kwa uchungu, na wewe ndio ungekuwa umedhulumiwa hiyo hela, sijui ingekuwaje.
Yombo Manumbu, kutokana na maelezo yanayotoka pande zote mbili, unahukumiwa kifungo cha maisha gerezani, kwa sababu ukitoka utaendelea kufanya kuhujumu watu, kudhulumu watu na kutumia neno la Mungu vibaya. Sasa unahukumiwa kukaa kifungo cha maisha gerezani.
Na ambao hawajanimalizia hela yangu ya mchezo, wao wanahukumiwa kufanya nini?
Wanahukumiwa kwenda kwao, na wewe nenda gerezani kaendelee kusikiza nyimbo zako za mapiano za kidini.
Kamwe lile ka kisigino cha shetani. Nyanga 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 nyanga. Haya, huko gerezani wamepika nini leo?
Cut!
Na nafungua kanisa gerezani utakuja.
Oh my God.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.